Karibu Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe kwamba ufanyeje kama unahitaji kuwa mtu mkuu kwenye masuala ya mahusiano, lakini pia kama unahitaji kuishi maisha ya matokeo makubwa, iwe ni kwenye ndoa upate kirahisi au ni kwenye uchumba upate kirahisi, lakini pia kama una mahusiano ambayo hayana matokeo yaweze kuleta matokeo kirahisi, au kama ni ndoa inakaribia kuvunjika iweze kurudi kwenye misingi. Ni mambo gani ya kuzingatia? Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwamba ili upate matokeo yoyote kirahisi kwenye masuala yanayoitwa ya mahusiano ya ndoa, uchumba au mahusiano ambayo unataka kutengeneza ndoa, ni mambo haya ya msingi yazingatie. Cha kwanza, jua ni nini unataka na ni lini unataka yale mahusiano. Ni nini unataka na lini unataka, kwa sababu lazima uangalie ndoto za maisha yako ni zipi na wewe unahitaji kuja kuwa nani. Sasa uhitaji wa future ya maisha yako utategemea na ni mtu wa sampuli gani utampata. Kuna watu wengi wako tayari kusacrifice ndoto zao kwa sababu ya mapenzi. Hao watu ndo watu wanaokuja kukosa mwelekeo na kukosa furaha duniani. Unachotakiwa ni kutoruhusu mapenzi kukutawala. Unachotakiwa ni kutoruhusu mahusiano kuwa na sauti zaidi ya sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Chochote kile unachokipa sauti ndo kinachokutawala. Chochote unachokipa umuhimu kupitiliza ndo kitakachokuwa Mungu wako. Kwa hiyo lazima uchunge vizuri sana kuangalia wewe unataka nini na kwa muda gani. Na ukishajua ni muda gani, basi usikubali kuruhusu kujicommit kwa mtu ambaye haelekei kule unakoelekea. Lakini ni muda wako wa kutoruhusu kuwa committed kwa kitu ambacho hakiko committed na wewe. Kumbuka hapa duniani hujaja kupoteza muda. Kumbuka hapa duniani una mambo mengi sana ya kufanya. Kumbuka hapa duniani una thamani kubwa ambayo unatakiwa kuiweka kwenye maisha yako. Sasa inapotokea hujaiweka kwenye maisha, ina maana kuna possibility kubwa ya kuzidi kuumia na kuteseka. Sasa ninachokuasa rafiki yangu, hakikisha unafanya kitu hichi, ujue kwamba nahitaji muda gani na muhitaji mtu wa sampuli gani. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia kama unahitaji upate matokeo kirahisi ni kujua kanuni. Kanuni za uchumba, lakini pia kanuni za ndoa. Bahati nzuri nina vitabu ambavyo vitaweza kukuelekeza. Kuna vitabu vya juu ya ndoa, au kama unataka kurudiana na mwenzi wako wa maisha ambaye mlikuwa na ndoa au mlikuwa na wachumba, lakini uchumba wenu ulikuwa unaelekea pazuri, ila ghafla ikatokea mtu ambaye si sahihi au watu ambao si sahihi au ushauri ambao si sahihi ukawatenganisha. Lakini kitu cha tatu kitakachoweza kukupa matokeo ya haraka kupitiliza ni pale unapoongeza thamani na mvuto wa maisha yako. Na thamani yako ndo inayoweza kukuweka sokoni. Kumbuka kwa kila mtu ambaye yuko uchumba au yupo kwenye ndoa ni kama bidhaa ambayo iko sokoni. Sasa ukiwa kwenye ndoa ni bidhaa ambayo imeshauzika, lakini inakuwa inahitaji ikae katika hali nzuri ili izidi kuwa na soko. Lakini ukiwa kwenye uchumba ni wakati wako wa kuingia sokoni, kwa hiyo lazima uwe tayari una ubora na una thamani. Watu wengi leo kwa sababu ya kushindwa hilo kulijua, wamekuwa ni watu ambao wanalilia, wamekuwa ni watu ambao wamepoteza mvuto, hawajijali, hawajithamini, hawaogi, hawanawi, hawavai vizuri, wamekuwa ni watu ambao hawafai kabisa. Sasa hata Mungu mwenyewe anahitaji kitu kisafi. Hata Mungu mwenyewe anahitaji kitu kinachovutia. Daudi alikuwa na uzuri wa sura, alikuwa na uzuri wa mwonekano, alikuwa ni msafi, anaomba rehema kila wakati, ndio maana Mungu alipendezwa naye. Kwa hiyo bila kujali una uzuri wa sura vipi, lakini kama matendo yako ni machafu, kama maamuzi yako ni machafu, na kama haumtangulizi Mungu, ina maana kuna possibility ya kukosa ile ndoa au ya kukosa huo uchumba. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha lazima uwe tayari kujifunza. Kama hapa ninavyokufundisha, ni mtu ambaye utapata matokeo unapobadilika. Kuna watu wengi wana kiburi, wanajifanya machino, wanahisi kama wao wanajua kila kitu. Lakini Ukifata kanuni zako za kusema bana mimi siwezi nikazuia kujitoa kwake, kwani atafanyaje nisipojitoa, kwani ata... Ndugu, utakuja kunitafuta baadaye. Maisha yako duniani lazima yawe na thamani zaidi kuliko kulilia chochote, ili vile vitu vikupe thamani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama unahitaji vitabu au umeteswa, umetelekezwa, umekosa thamani na mwelekeo, umekuwa ni mtu ambaye haufai kabisa, thamani ya maisha yako imepotea, njia za maisha yako hazieleweki, umekuwa ni mtu ambaye umekosa future kabisa, basi usiache kututafuta. Nina ushauri, nina vitabu ambavyo nimesaidia mamilioni ya watu ambao hawana ndoa wamepata ndoa, mamilioni ya watu ambao wametelekezwa sasa wamerudia na wenzi wao, mamilioni ya watu ambao ndoa zao zilikuwa zimevunjika sasa zimerudi, mamilioni ya watu ambao walikuwa wanataka kujiua, kunywa sumu, lakini wameacha kunywa sumu, leo wanaishi kwa furaha na matokeo makubwa. Na wewe unaweza kuingia kwenye idara au ulimwengu wa watu wanaong'ara duniani. Basi usiache kututafuta. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.